Habari zenu na karibuni tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyangu ambavyo kama nilivyoahidi kuendelea kurekodi na kushare na nyinyi kile kidogo knowledge ndogo nilionayo kwa ajili ya kusaidizana sote kwenye masuala ambayo yanahusiana na biashara zetu, lakini pia kwenye kujaribu kujikwamua na maisha yetu katika individual level. Kwa wale ambao ni wageni, hizi episodes ambazo nazirekodi basically ni reflection ya vitu ambavyo nimevielezea kwenye kitabu changu cha Smart Up Your Startup ambacho kinapatikana kwa wale ambao wanakihitaji. Unaweza kuni contact kupitia page zangu za social media kama Instagram, Facebook au Twitter na kwa jina langu la Salum Awadh. But on top of that nikagundua kwamba of course kile kitabu basically kinaelezea kwamba mtu anapoanza biashara za startup kuna vitu vingi sana huwa tunavyo overlook. Na mara nyingi kama tunavyofahamu kwamba unapokuwa wewe ndo unaanza ile biashara, you tend to be ndo accountant, ndo marketing manager, ndo CEO and everything. And then baadaye biashara inapoanza kugrow inaanza kuleta na challenges mbalimbali. Sasa it's very important at this stage kuhakikisha kwamba biashara yako is well planned ili usiingie kwenye matatizo. Lakini kama ukiingia kwenye matatizo, jinsi gani unaweza ukatoka na ukaweza kuplan biashara yako vizuri ili uweze kusustain, kwa sababu the purpose ya biashara iweze ku outlive. Biashara yote ambayo will die with you au will die before you, maana yake haija achieve ile the pinnacle of success. The success ya biashara ni ile ambayo itaku outlive wewe, yani wewe you die and then you leave the business kwa watu ambao they can take over na ikawa ni intergenerational business. Kwa hiyo nilielezea maeneo ambayo tutakuwa tuna cover na maeneo ambayo the book covers as well. Lakini nikaona kwamba kama mnakumbuka the last episode, episode 4, niliongelea jinsi ya kufanya saving. If you go to my YouTube channel Salum Awadh utakuta nimeelezea swala la personal savings. Kwa nini nilijaribu kugusia lile ni swala ambalo liko at personal level, ni personal finance. Na mimi nilisema nitaongelea masuala ya jinsi ya kusimamia na kuendesha biashara yako. Sasa kilichotokea ni kwamba niliona kuna vitu ambavyo viko personal lakini vinakuwa vina affect biashara ya mtu. Yani if we cannot manage our own finances, there's no way we can manage finances za biashara zetu. So we need to understand about how to grow incomes, we need to understand about how to invest, we need to understand about how to save our money na vitu kama vile. Kwa sababu that discipline ambayo tutaweza kuibuild na kuimaintain katika level ya individual is the same discipline ambayo unaweza kuireplicate na ukaihamishia kwenye biashara. So the next episode nitaendelea na maelezo ya jinsi ya kusmart up your startup. Tulishaelezea mwanzo yale maeneo ya utangulizi kwa maana ya kwa nini tunaanzisha biashara, kwa nini biashara nyingi zinakufa, viashiria vipi vitakwambia wewe kwamba sasa biashara yako inahitaji ku undergo the smart up your startup therapy. You see, lakini kama nilivyosema pia kwa wale ambao ni wageni, nilisema kwamba video zangu haziko probably professionally recorded na maongezi yangu ya mix Kiswahili na Kiingereza, na ichukulie tu kama this is the normal conversation, me and you go meet somewhere coffee shop na tukaongea masuala ya biashara na personal na vitu kama vile, na exchange ideas. Kwa take it that way. Kwa hiyo nimeamua tu kuchukua the same conversation, put it on YouTube so I can share across maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Sasa last time niliongea savings. Sasa leo namalizia kipengele cha mwisho kwenye personal finance ili the next episode tuanze sasa kuongelea zile key issues za kwenye biashara. Na kama nilivyosema biashara tutaongelea mambo matano. Sasa kwenye personal finance we understand kwamba mambo makubwa ambayo mtu anayangalia huwa ni income, saving, income, expenditure, saving na investing. Kwa sababu unapo earn ile income tunategemea kwamba of course we spend the money that we earn. Lakini how much do we spend and how do we spend will determine how much we can save. And how much we save will determine how much we can invest. So investment is the function of saving. And saving is the function of how we spend the income that we earn. So we understand that equation ni rahisi pia kuichukua the same equation ukaipeleka kwenye biashara. Sasa leo naomba niongelee kidogo kuhusu masuala mazima ya investment. Sasa kuna investment katika level ya kampuni.
Unajua the company invest, kwa sababu kwenye masuala ya kampuni tunapoongelea, niliongea last time kwamba fedha imegawanyika katika makundi mawili. Kuna corporate finance, kwa maana fedha katika level ya kampuni, na kuna personal finance ambazo ni fedha katika level ya mtu. Sasa katika level ya kampuni tunapoongelea corporate finance tunaongelea vitu viwili, tunaongelea investing and financing. Finance ni kwamba unatoa wapi hizi fedha, vyanzo mbalimbali, na kuinvest na invest katika maeneo gani. So the same thing ina apply pia kwenye level ya personal. Kwa hiyo last time niliongea savings, nikajaribu kutoa mifano baadhi ya schemes mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia wewe for savings and all that, na nikatoa misconception ambayo watu wengi wanayo, wanafikiri saving is only about put your money into fixed deposit, which is not always the case. Kuna different saving schemes ambazo unaweza ukazitumia wewe for your rainy days. Sasa kwenye investing nataka tufahamu pia kwamba unajua mtu anapo invest normally anategemea kwamba kila alichokiingiza kitarudi na kita generate faida yake, kita generate tuna kitu tunaita return. Kwa hiyo investment yoyote ambayo utafanya na ikashindwa kurudisha kile ambacho wewe uliweka is a bad investment. Na investment ambayo umeweka ukarudisha kile ambacho ulichowekeza, lakini ikakupa ile return ndogo ukilinganisha na mambo mbalimbali ambayo tunaongelea kama inflation, then tunaregard hiyo kama poor investment. Kwa hiyo tunaangalia sasa, leo nataka tuongee mambo gani ambayo ndio uyaangalie, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanauliza, "Salum, mimi na hela yangu kidogo, maybe na 1 million, maybe na 500,000, maybe na 10 million, maybe na 100 million." Kila mtu na kiasi chake ambacho yeye alichojaliwa. Anauliza sasa, niweke wapi, ni invest wapi, how can I invest? Watu wanaongea okay, kuna shares zimetoka si Vodacom na other telcos watalist kwenye stock market, na kwa mujibu wa sheria za serikali zilizobadilishwa na sera mbalimbali, tunategemea pia na labda na mining companies pia zitalist. Kwa hiyo there will be a lot of opportunities in the market. Tunafanyaje? Tunasikia kuna mambo sijui yanaitwa ma government bonds, sijui ma treasury bills na nini. What are these na how do they work? Kwa hiyo nikasema naweza nisipate muda wa kuelezea kila moja jinsi gani inavyo work, lakini nikasema la msingi ni wewe kuconsider vitu gani vya msingi before you make an investment decision, kwa sababu that's everything. Unaweza uka earn your money so hard, you work so hard, and then ukajibana sana kwenye expenses zako, ukapata enough savings, lakini ukaweka kwenye wrong investment, then ikawa ile kazi yako yote ikawa imeharibika. So struggle, hard work na building a business and everything zitakusaidia wewe kupata multiple incomes. Unawezekana umeajiriwa, lakini pia ukafanya hiyo part time gigs hapa na pale zikakusaidia ku earn more income. Inawezekana maybe you're running your own business like myself, and then zikakusaidia maybe ku generate some income, ukafanya some savings and then ukaamua kuinvest. Sasa vitu gani vya consider wakati wewe unafanya investment? Kitu namba moja, you can write it down, financial goals. Wewe malengo yako ya kifedha ni nini? Kwa sababu before you invest lazima uwe una purpose ya kufanya ile investment. You don't just invest like crazy. Lazima ujue kwamba na invest hii pesa ili ni achieve certain goal. So what are your financial goals? Kuna mtu ambaye ana invest pesa yake akitegemea kwamba if I get the return itanisaidia mimi maybe ku acquire certain asset, maybe itanisaidia mimi kusomesha watoto wangu baadaye. Hii investment itanisaidia baadaye kufinance expenses za kusomesha wanangu, au itanisaidia kuhudumia familia yangu inapopata matatizo maybe ya maradhi na vitu vingine, kwenda kupata better healthcare. Hizi ndo personal issues ambazo unakuwa nazo, tofauti na biashara kwamba you want to expand, you grow your business and all that. Sasa haya ndo malengo, au maybe unataka kujiendeleza shule lakini huna income nyingine, so unasema na invest pesa zangu hapa, return nitakayoipata itanisaidia mimi kufinance masuala mbalimbali ya kielimu, nataka nijiendeleze. Maybe umeishia form 6, unataka ujiendeleze uwe na certificate, maybe una certificate unataka ujiendeleze uwe na diploma, maybe una diploma unataka ujiendeleze upate first degree, maybe una first degree unataka ufanye masters, maybe una masters unataka uende mpaka katika level PhD and all that. Kwa hiyo ile investment ambayo unafanya itakusaidia kuachieve zile goals. And why do you think this is important? Ni kwa sababu ile aina ya goal pia ita determine what type of investment you make, kwa sababu kuna long term investment return yake huwezi kuiona sasa hivi, kama tutavyoona baadaye. You invest in government bonds, treasury bonds ambazo maybe ina maturity ya miaka maybe 7 au miaka 15. So you don't need this money now, lakini unategemea kwamba hii pesa nitaipata with the return baada ya miaka 15, ambapo by that time nategemea kuwa nitakuwa na mahitaji haya haya na haya na haya, maybe nitakuwa nimeretire au na vitu vingine. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambayo you need to ask yourself, what are your financial goals? Kwa sababu kila mtu anakuwa na goals zake separately. Kitu cha pili is how old are you? Una miaka mingapi? Kwa sababu investment ambao unafanya wewe, it has to go along with your age profile. Na hii pia itaonyesha pia kwenye the next point ambayo ni masuala ya risk appetite, kwa sababu investment philosophy inasema the younger you are, the more riskier you're supposed to be, and the older you get, the risk averse you're supposed to become. Kwa hiyo unapo age huwezi kutake some risk. Kwa maana hiyo kuna some investment hutakiwi kufanya kwa sababu they are too risky for your age. Na kuna investment zingine ambazo wewe age yako ni mtu mzima, unataka returns za haraka. Sasa huwezi kuwa wewe una miaka 50 au 60 alafu unaenda kuinvest kwenye schemes ambazo return yake utaipata after 15 years or after 20 years. You see, kunakuwa kuna mismatch between the investment asset uliochagua na your age profile. So you must match the two. You must know kwamba age yangu nilionayo ni aina gani ya investment ambayo when it matures itakuwa within the range of my age, ili niweze kufaidi zile returns ambazo nitazipata kwenye ile investment. So hilo jambo la pili. Jambo la tatu na la msingi ni kitu naita risk appetite. Yani una appetite kiasi gani ya kutake risk. Sasa risk appetite ina angles tofauti. You see, inategemea kwamba kitu cha kwanza ni age, kama nilivyosema pale kwamba mtu anapokuwa mtu mzima zaidi, mstaafu for instance, mtu ameretire kwa mujibu wa sheria za Tanzania, labda ameretire miaka 55 kwa hiari au ameretire kwa miaka 60. Huwezi kuwa na miaka 60 na zile savings zako ulizozipata wewe ambazo this is your last check ndo umelipa wewe kama mafao, and you put that money into buying stocks. It's the bad investment kwa sababu stocks zinaweza zika turn around, they can appreciate but they can go down big time. Kwa hiyo inategemea na ile risk ambayo, ile appetite ya risk ambayo wewe unayo. Kwa hiyo mtu ambaye ni kijana ambaye bado ana uwezo ku earn more income hata kama akipoteza hii, can take such type of risk investments, kwa sababu hata kama zikipotea it still has a chance to go and you still have a second chance and go and do that. Kwa hiyo kuna watu ambao age zao, na kwa bahati mbaya zinatokea sana, ukuta wazazi wetu wana retire, lakini sasa anaenda kufanya biashara kununua madaradara au anaingia kwenye biashara ya kilimo, which is too risky for his age or her age. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya msingi vya kuzingatia, your age na risk appetite ambayo unachukua. Lakini risk appetite pia it depends na source ya income. Kuna income zingine ambazo zinapatikana kwa manati wanasema. Kwa hiyo ni haziko consistent na haziko predictable. Kwa hiyo inapotokea you need to be careful, kwa sababu this could be the only payment that you get for the next 10 years. Sasa unaitumiaje this type of income ambayo wewe sasa unataka kuinvest? Kwa hiyo risk appetite pia will change. Risk appetite ya mtu ambaye yuko single, hana kids, hana mke, hana watu ambao wanamdepend is different from the risk appetite, risk profile ya mtu ambaye ana vitu vyote hivi na hao watoto wanamwangalia. So you must be very careful what type of investments you make na risk appetite ulionayo na risk profile kiujumla ambayo wewe unayo. Right? Jambo lingine la msingi la kuzingatia when you are making your investment ni source ya kile kipato chako wewe unapokipata, kwa sababu si watu wote ambao they make investments kwa kutumia vipato vyao wao ambavyo wamevi-earn. Unaweza kwa invest kwa kukopa. Mtu anaweza akachukua mkopo benki akaenda akanunua shares. You see? Sasa hapa unatakiwa uwe makini, kwa sababu kama umechukua source ya income which is risky by itself, you cannot put it to a risk investment, kwa sababu if you lose it na hauna source nyingine ya income, alafu ulichukua deni, kumbuka kwamba you're supposed to be saving that loan na huna income nyingine kwa sababu ulitegemea income from that investment which was too risky for you to put. Then unajikuta katika matatizo kwamba unashindwa kuservice ule mkopo na ile investment umeipoteza, na probably kama ule mkopo ulichukua with security, you might lose the security kwa sababu umeshindwa kuservice ule mkopo from the financial institution ambao umechukua. So you need to be very careful kwamba unachukua una aina gani ya sources za funds unazitumia kwa aina gani ya investment ambayo you want to make. So if you want to go say Kwenda kufanya investments ambazo ni too risky, tumia source za funds ambazo they can tolerate hiyo aina hiyo ya risk. Na tunaelewa investments kama kununua hizi hati fungani za serikali, treasury bills au treasury bonds, au kuweka fixed income deposit na vitu vingine. Hizi ni aina ya investment ambazo ziko regarded kuwa ni safer, na hela yako most likely utaipata at the time when you need it na at the time ile investment inapokuwa imemature. So that's very important for you to understand. Lakini kwenye income pia ni how much do you earn, kwa sababu how much you earn will depend and where can you invest. So angalia wewe kipato chako ni kiasi gani, how much you can save, na maeneo gani ambayo wewe unafikiri unaweza kuinvest. Kitu kingine pia unatakiwa uangalie vikwazo vya mrudisho wa uwekezaji, yani kuna what sort of issues if they happen is that affect your investment return. Chukua mfano mdogo, inflation, mfumuko wa bei. Kwa hiyo inflation ni kitendo cha ongezeko wa bei za bidhaa ambazo sisi tunazitumia kila siku katika maisha yetu, na inapokuwa inaongezeka, manake your ability, ile income yako inakuwa eroded na ile additional increase ya inflation, if you get my point. Kwa hiyo kama inflation ilikuwa ni 5% na ikaongezeka mpaka 8%, maana yake katika mwezi ule uliofuata the same income uliokuwa nayo last month, mwezi huu sasa imepunguka uwezo kwa asilimia zile 3 percentage points ambazo zimeongezeka kwenye 5%. Kwa hiyo sasa hivi you can buy less because your money imepunguziwa uwezo ule, ile purchasing power kutokana na ile inflation ambayo imeongezeka. So when you invest, unatakiwa ujue kwamba return on invest utakayoipata, is it equal or above or below the inflation rate ambayo inakuwa expected kukua ku prevail at that particular time. Mfano, wewe umeenda kuinvest sehemu, lakini return on that investment will be 5%, wakati inflation is expected to be 7%, you are actually losing money over time. Kwa hiyo lazima uangalie investment return unaipata, is it above inflation rate ambayo itakuwa ina prevail. Na there are many ways za wewe kujua masuala ya inflation. Wengine wanakuwa wanaongea tu mfumuko wa bei ni nini, kitu gani. There are many ways. Kwa wale ambao wako mijini wana access na internet, ambao naamini majority of you, kwa sababu unaangalia YouTube kwa internet, you can go to nbs.go.tz, National Bureau of Statistics. Kila mwezi unapofika huwa wana publish inflation za ule mwezi, na ukitaka utaalamu zaidi unaweza kupata wataalamu kwa kusaidia kupata information ambazo zinaonyesha projected inflation at least for the next 12 months. Kwa hiyo ikakusaidia wewe ku make your investment decision. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuconsider wewe ni unapotaka kufanya investment, kabla hujaamua unatakiwa ufanye comparison ya zile investment opportunities ambazo unaletewa. Kwa hiyo normal katika level ya kampuni huwa kuna kitu kinaitwa hurdle rate. Hurdle rate ni rate ambayo kampuni inaweka kwamba investment yoyote ambayo kampuni itafanya lazima iwe above that rate. Sasa hiyo rate inaweza kuwa determined na vitu vingi, maybe cost ya funds unazochukua, labda interest rate wewe hela yako ambayo unatumia kwenye kuinvest una borrow, interest rate ambayo una borrow wewe, say labda una borrow in dollars, maybe is 9%, you see. Kwa hiyo hurdle rate yako wewe itakuwa ni kwamba investment yote yote ambayo itafanywa must be above ile cost ya ile interest rate ambayo wewe umeitumia. Kwa hiyo tunaongelea maybe hurdle rate yako be 15%. Ukichukua ile cost ya ule mkopo ukajumlisha maybe na inflation na vitu vingine, uka add up na premium na kila kitu, ukapata rate ambayo ni sasa rate ambayo inakuwa imekuwa regarded mara nyingi na watu wengi wanapenda kuitumia is 25%. Lakini this is varies kwa sababu kuna aina ya sectors ambazo they can generate investment returns as high as 40%, na kuna aina ya sectors ambazo they give as low as 2, 3, 4% investment returns. Kwa hiyo unatakiwa pia uweze ku consider kwamba kabla unapoletea mimi investment yoyote kufanya, I must be able to compare between this investment and another investment. If I put the same amount of money kwenye hii investment ambayo wewe unaniletea, and if you put the same amount of money in another investment, what sort of returns they can be generated, given kwamba hizi investments ambazo nazicompare, they have the same risk profile, they have the same time ya investment, lakini zinanipa different returns. Where do I put my money? Na hizi investment returns ninazozipata, are they above the rate ambayo mimi nimejiwekea kama ndio kigezo changu cha investment cha returns ambazo mimi nataka? Kwa maana nyingine, kama returns ziko below ile rate ambayo mimi nimejiwekea kama ndo kigezo changu, then I don't invest my money in that investment asset. Kwa haya ni masuala ya msingi sana ambayo unatakiwa uzingatie. Jambo lingine la msingi unatakiwa ufahamu ni aina za kodi, mfumo wa kodi katika investment unazofanya.
Tax regime, kwa sababu kumbuka every income you earn ina tax component. Kwa hiyo you need to understand kwamba unapofanya aina yoyote ya investment kuna tax ambazo zina apply katika ile investment, na zile taxes zitapunguza your return on investment, kwa sababu is a cost utalipa wewe as an investor. Na kuna kodi mbalimbali ambazo zinahusika. Kuna masuala ya withholding tax ambazo ni kodi ambayo unalipa kwenye dividends au kwenye return on investment. Kuna kodi kama capital gain tax ambazo zinalipwa 10%, na kuna utaratibu wa kodi ambao umerahisishwa kwa makampuni ambayo yapo katika soko la hisa la Dar es Salaam. Sitaki kwenda sana katika hili eneo, lakini unatakiwa tuelewe kwamba mfumo wa kodi ukoje katika zile aina investments ambazo wewe unataka kufanya. Lakini kitu kingine pia unatakiwa uangalie swala zima tunaita diversification, kwamba kama una milioni zako mbili tatu, usiweke investment zako hizi zako zote kwenye one investment. Nasema don't put your all eggs in what? In one basket. Usiweke vitu vyote mule ndani, kwa sababu ukiweka mayai yote kwenye kapu moja likianguka, maana you lose all your eggs. It's as simple as that. Kwa hiyo make sure kwamba investment zako unazispread, unaweka katika sectors tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti. Na nataka uelewe kitu kimoja, ukichukua pesa yako mathalan ukainvest kwenye mafuta ya petroli, alafu ukachukua pesa yako nyingine ukainvest kwenye gas ambayo inatokana na petrol LPG, hujafanya diversification, kwa sababu hizi product mbili zote zinategemeana. Kwa hiyo they can both go up and they can both go down. Hujafanya diversification. Diversification ni pale investment hii ikienda up, hii inaweza kaenda down. Kwa hiyo una diversify ile return ambayo unaipata wewe. Diversification haina maana ya kwamba uweke aina mbalimbali za investment in one basket. Lazima pia ziweze kufanya nini? Kuweza ku compensate each other in terms of risk, returns na vitu vingine, kwamba hii ikiwa affected, hii inaweza siwe affected. That's when your investments are protected. Jambo la mwisho na la msingi ni kuzingatia, je, investment hii ni halal au sio halal? Sasa watu wametofautiana. Kwa hiyo kuna watu ambao wao they would invest in anything, lakini wako watu ambao like myself ambao they don't invest in anything. I'm sure most of you are. Kwa hiyo unapotaka kufanya investment yoyote, jiulize investment hii ni halali. Halali in many ways, could be halal from your religious point of view, lakini could be halal from the sheria za nchi kama inaruhusu wewe kuinvest in that type of investment. Kwa hiyo unatakiwa uconsider that, kwa sababu we all want to earn income ambayo itakupa usingizi mzuri na haitakutia katika matatizo na masuala yako mengine yote ambayo yanakuhusu duniani na kesho after you die. So that's very important for you to understand. Sasa labda nielezee quickly baadhi ya investment ambazo unaweza kuzifanya haraka haraka, kwa sababu kama nilivyosema kuna aina mbili za investment. Kuna investment ambazo ni active, tunaita active investment. Hizi ni aina za investment ambazo zinahitaji usimamizi, zinahitaji wewe uwepo pale, zinahitaji uweke wafanyakazi, uende kusupervise na masuala mengine. Na sasa hizi zinahitaji muda. Na kuna aina ya investment ambayo tunaita ni passive, yani passive investment. Na aina za investment ambazo hazikuhitaji wewe lazima pale muda wote. Ukishaweka hela yako and then you just wait for the time ukifika to either get redemption investment yako au uweze kama ni shares maybe uziuze na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo moja ya investment ambazo ukafanya wewe ni kununua hisa. Na swala la kununua hisa liko very clear. Nikipata siku muda nitaelezea masuala mazima ya jinsi ya kufanya uwekezaji katika masuala ya soko la hisa. Na kwa sasa naongelea soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kununua hisa zako, na there are many ways ambazo unaweza kununua hisa. Lakini hisa mara nyingi zinanunuliwa katika hatua mbili. Hatua ya kwanza, hisa huwa inanunuliwa wakati kampuni inapouza hisa zake kwa mara ya kwanza kwenye soko. Tunaita IPO, Initial Public Offer, kama vile walivyofanya Vodacom, wakauza IPO yao kwa shilingi 850. What does it mean? It means kwamba share mara nyingi inapouzwa katika IPO is regarded kwamba iko discounted. Kwa hiyo tunategemea kwamba ikishaingia sokoni watu wakaanza kuuziana, ita appreciate value yake na bei itaenda juu. Kama Vodacom ilikuwa 850, and then kama ikiweza kutrade vizuri na kampuni ikawa inafanya vizuri, we expect kwamba probably inaweza ikaongezeka by certain percentage au ikadouble na vitu vingine, then you can decide. Kuna watu ambao wana invest kama speculators kwamba wao price ikiongezeka tu after IPO they sell, they exit the market. Lakini wako watu ambao wananunua hisa zao kwa ajili ya kusubiria gawio mwisho wa mwaka, kwa maana ya dividends. Lakini kuna aina mbili ya ununuaji wa hisa, kwamba hisa sasa wewe labda ulikosa opportunity, mfano kama sasa hivi Vodacom ilishauza hisa, zilishafungwa, sasa hivi Zinaenda sokoni kuwa traded, then ni opportunity yako pia wewe ya kwenda kununua zile hisa tunaita katika secondary market, ambapo sasa unaenda kununua kwa watu ambao tayari wanazi own. Sasa price inategemea masuala ya demand na supply. Kitu kingine ni kuna vitu vinaitwa treasury bills. Treasury bills hizi basically serikali huwa inafika muda inahitaji pesa na labda kwa ajili ya kulipa madeni mengine au labda inahitaji pesa kwa ajili ya kufinance shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi, then serikali ina borrow from the public. Kwa hiyo ina issue hizo tunaziita treasury. Kama ni ina borrow kwa muda mfupi ndani ya mwaka mmoja, zinaitwa treasury bills ambazo mara nyingi wewe ukikopesha serikali, serikali itakurudishia pesa yako siku ile tarehe ikifika, tunaita redemption date, itakurudishia pia na return ya ile investment, kwa maana ile coupon rate. Kwa hiyo inategemea. Sasa hizi aina za return hizi kwa baadhi ya wawekezaji ambao ni wanafuata misingi ya dini ya Kiislamu kama mimi na tunafuata zile principles za Islamic financing, huwezi kununua kwa sababu zile hizi treasury bills zinakuwa zina interest. The same way kama ni treasury bills, lakini sasa hivi sasa serikali inauza lakini zaidi ya mwaka mmoja, zinaenda as far as miaka 15, zinaitwa treasury bonds. Pia unaweza kununua, na ukinunua zile unakuwa unalipa ile interest yako mara mbili kwa mwaka, maybe kila mwezi wa sita na mwezi wa 12. Alafu pia zikifika muda wake ukiisha, ule tarehe ya mwisho ile ya redemption, unarudishiwa hela yako na investment ambayo inakuwa imeaccrue at that particular time. Lakini pia unaweza kuweka hela yako kwenye fixed deposits kwa wale ambao they are okay with taking riba interest. Lakini kuna benki kama Amana Bank ambazo unaweza kuweka deposit zako na uka attract return on investment ambayo haina riba. Lakini pia unaweza uka invest katika maeneo mengine ambayo kwa Tanzania bado kuna kitu tunaita real estate investment trust, ambapo wewe unanunua hisa kwenye kampuni ambayo iko kwenye soko la hisa, alafu ile kampuni kazi yake yenyewe inachukua zile pesa inaenda kuinvest kwenye real estate, alafu ile income ambayo inaipata inawagaia wale shareholders. Kwa hiyo unaweza uka nchi kama South Africa is developed na Tanzania sasa hivi tunaruhusiwa kuinvest nje ya nchi, you can explore and see how you can do that kama una interest ya kuinvest kwenye real estate lakini hauna uwezo wa kuinvest wewe mwenyewe kwenda kununua properties, so you can invest through such schemes. Lakini unaweza kununua vipande, masuala kama tunajua unit trust, na price zake zinakuwa ziko traded, zina vary, zinaongezeka, zinapungua over time. Lakini pia sasa hivi tunajua unaweza kununua commodities kama gold. Watu wengine wananunua currencies na vitu vingine na zina fluctuate na nini, prices zinabadilika, and then you can sell when the price is high, you can buy when the price is low na vitu vingine. Na sasa hivi kuna kitu kinaitwa digital currency au cryptocurrency, kwa maana ya kununua currency ya kidijitali. Tutapata muda siku moja tutaiongelea hiyo na rules zake zikoje, zipi ambayo you can buy ambayo ni halal, kwa maana ya wale ambao they don't follow that. This is important for me to say kwa sababu last time nilisha record kipindi nikaambiwa, "Why do you talk about riba, riba, riba while some of the listeners don't do that? Una limit in terms of options za wao kuinvest." Kwa hiyo nikasema it's important for me to mention that all the time. That's why I keep on mentioning that. Otherwise I think umeenjoy somo la leo na I hope litakuwa limekusaidia to some degree. Disclaimer, don't take this as an advice for you to go and invest. You need to seek additional investment advice kuelewa vizuri whatever you want to invest in. Ukitaka maelezo zaidi you can contact me kupitia sawadh@ssc.co.tz. Unaweza ukaniwasiliana mimi kwa njia ya WhatsApp 0656 006 106 kama unataka ushauri mwingine additional ambao ni limited. Usitake ushauri ambao ni uko prolonged. I can do that for you. You can visit my pages on Instagram, Salum Awadh _SSC, au you can follow me on my Twitter, Salum Awadh, or on my LinkedIn page, Salum Awadh, ambapo I tend to share tips mbalimbali za biashara, finance, investment from time to time. Kwa leo naona imeenda muda sana. I hope you enjoy, you won't get bored. Nakutakia siku njema and I'll see you next time. Ciao.